Naitwa Dennis Mutayoba. Aneth Bitera ni mke wangu kwa takriban miaka 13 sasa, na sio tu mke wangu, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Nimepokea msiba huu kwa majonzi, kwa mshangao, mshtuko mkubwa. Kwa kweli kwa sasa sijui niseme nini, ila ni jambo ambalo limeniweka kwenye wakati mgumu sana. Aneth alikuwa anatokea Dar es Salaam na siku hiyo anaondoka ilibidi nisafiri naye, lakini siseme bahati mbaya au bahati nzuri, nilikosa tiketi. Kwa hiyo nikafika saa 2:30, nilikuwa najua atakuwa ameshatua. Nikampigia, nikaona simpati. Kwa nikampigia, kuna kijana wetu hapa ni driver wetu anaishi hapa Bukoba, anaitwa Linus. Baada ya kumpigia nikamuuliza, vipi Linus, mbona Aneth hapokei, hapatikani? Akasema ndege imedumbukia kwenye maji. Ilikuwa saa 2 kama dakika 37 hivi. Nikamwambia una hakika? Akasema ndio. Lakini akasema haijadumbukia mbali, kwa hiyo nadhani wataweza kutoka kwa miguu. Kwa hiyo nikasema basi, nikajua atatoka kwa miguu. Baada ya muda mfupi nikasikia watu wameokolewa. Kwa hiyo nikajua mambo yanakwenda vizuri. Sasa from time to time mimi na mama zangu wadogo wengi hapa Bukoba nikawa nawasiliana nao. Hapana, ananiambia wale waliookolewa Aneth hakuwemo. Kwa hiyo tukawa na wasiwasi, tunawapiga simu, tunafuatilia mpaka saa 10 jioni ndio tuweza kuconfirm kwamba Aneth na dada yake Atulinde wamefariki. Wote walitokea nyumbani kwangu asubuhi na mimi ndo niwapeleka airport. Kwa hiyo basi na watoto wanne. Watoto wanne, wa kwanza na miaka 12 na wa mwisho na miaka 3. Sina cha kusema zaidi ya kushukuru kwa kutupa pole na kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Marafiki zangu, majirani, marafiki, viongozi wa dini na watu wote kwa ujumla waliotusaidia kukabiliana na tatizo hili, na washukuru sana. Sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa. Aneth ni rafiki yangu. Aneth ni dada au niseme ni binti ambaye mimi nimekuwa naye.
Yes, asante sana studio. Mr.
Tumezaliwa, wazazi wetu ni marafiki wa siku nyingi.
Geoffrey Wakigerera.
Kwa hiyo sisi tumekuwa pamoja tukiwa wadogo na miaka 3 4 tulikuwa tunafahamiana.
Mr.
Kwa hiyo sisi ni familia ambazo zimekuwa karibu kwa miaka mirefu, kwa sababu baba yake na mama yake ni marafiki sana wa baba yangu na mama yangu.
Geoffrey Wakigerera unahitajiwa hapa mbele na baba padre. Mr. Geoffrey, mahali popote ulipo.
Kwa hiyo tumekuwa wote kwa miaka yote hiyo.
Mr. Geoffrey, baba padre nakuhitaji hapa mbele.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeanza kumuona tokea wakati napata fahamu nilikuwa namfahamu. Na tumekuwa marafiki kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo sina cha kusema, niseme tu ni mtu ambaye hadi nilipofika hapa leo hii ana mchango mkubwa sana.